Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watoto 330,000 Somalia hatarini kufariki dunia kutokana na unyafuzi. Takriban wasichana 32,000 walipata ujauzito kila mwezi katika miaka miwili ya kufungwa kwa shule nchini Uganda. Msichana wa umri wa miaka 19 aendeleza harakati za kupambana na hali hiyo. Na leo mashinani tutasikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu mteule wa shirika la Umoja wa Mataifa la kazi ulimwenguni ILO, ambaye ataanza kazi rasmi mwezi Oktoba mwaka huu. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu za leo. Kadri hali ya ukame inavyozidi kuwa mbaya nchini Somalia, Umoja wa Mataifa unasema tishio la baa la njaa linaloweza kusababisha vifo vya mamia ya maelfu ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 linanyemelea taifa hilo la pembe ya Afrika, wakati huu ambapo tayari Wasomali milioni 4.5 wameathiriwa moja kwa moja na ukame, ili hali 700,000 wamefurushwa makwao kutokana na ukame. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Abaartan mid lamid eh da'dan aan joogo sooma marin.
Katika umri wangu wa miaka 70 sijawahi kushuhudia ukame kama huu katika vipindi vyote vya ukame vilivyopita.
Abaartan wax lamid eh da'dan aniga hadda aan joogo 70 jir baan ahay, sooma marin.
Ndivyo asemavyo Ahmad Hussein Yaro akiwa mbele ya kibanda chake kwenye makazi ya Kulmiye ya wakimbizi wa ndani wilayani Luuq, kusini mwa Somalia. Bwana Yaro ni miongoni mwa mamia maelfu ya wakimbizi wa ndani Somalia ambao wamekimbia makwao kutokana na ukame wa sasa, wakisaka maji, chakula na malazi. Kauli yake inadhihirishwa na taswira kutoka angani kupitia video ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kusaidia Somalia UNSOM, ambayo inaonyesha mto Juba, tegemeo lao. Mto umekauka, mimea hali kadhalika, mizoga ya wanyama kama vile mbuzi na punda, mizoga imesambaa na mifugo ambayo bado iko hai ina haa kusakanya chochote kilichoko angalau ipate shibe. Salado Madia Marsal akiwa amebeba mwanaye kwenye kambi ya wakimbizi ya Boyle anasema, sisi ni wakulima na pia tuna mifugo, lakini mifugo yote imekufa kwa ukame.
Beera taabadi jarnay, xoolo dhaqadi jarnay, xoolagii beerogi roob laan ku hoolo dhamaadeen, abaara dhamayti saasa jarta.
Hatuna chochote kilichosalia na tumefika hapa kupata maji, chakula na msaada. Umoja wa Mataifa unasema vipindi vitatu vya mvua vimepita bila mvua na kwamba msimu wa nne unaoanza mwezi ujao Aprili hadi Juni unatarajiwa kuwa na mvua za wastani, na iwapo hilo litatokea, basi kuna hatari ya baa la njaa. Katika wodi ya watoto ya hospitali ya Luuq nako hali si hali, utapiamlo uliokithiri au unyafuzi unatesa watoto. Watoto wakifikishwa hapa kwenye wodi hii wanapatiwa maziwa na kisha wanahamishiwa vituo vya lishe ambako wanapatiwa biskuti zenye virutubisho vya hali ya juu na matibabu ya magonjwa mengine. Naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ya Somalia, Adam Abdelmoula, anafunguka.
As we speak now, 1.4 million under 5 years of age are severely malnourished.
Tunavyozungumza sasa, watoto milioni 1.4 wenye umri wa chini ya miaka 5 wana utapiamlo uliokithiri. Inakadiriwa kuwa watoto 330,000 kati yao wako hatarini kufariki dunia kutokana na unyafuzi.
And if we don't step up our intervention, it is projected that 350,000 of them will perish
Natoa wito kwa wale wote wanaoweza kuchangia fedha, wakiwemo Wasomali walioko ughaibuni, wafanyabiashara na kila mtu, wachukue hatua sasa.
by the summer of this year. To act and to act now.
Umoja wa Mataifa unasaka dola bilioni 1.5 kwa ajili ya usaidizi wa kibinadamu Somalia kwa mwaka 2022 ili kukidhi mahitaji ya watu milioni 5.5 walio hatarini, wakiwemo wakimbizi wa ndani, makundi yaliyo hatarini na watu wenye ulemavu. Hata hivyo, hadi sasa ombi hilo limefadhiliwa kwa asilimia 4 pekee, ambayo ni sawa na dola milioni 56.1 kati ya ombi zima lililowasilishwa.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limejizatiti kuhakikisha wakimbizi kutoka Ukraine wanapatiwa msaada wa huduma za matibabu na usaidizi wa kisaikolojia. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Grace Kaneiya.
Я одна.
Nipo peke yangu, nipo peke yangu, ndivyo anavyosema Mama Valentina mwenye umri wa miaka 67 aliyewasili kwenye kituo cha wakimbizi cha Horodlo nchini Poland akitokea Bila Tserkva nchini Ukraine akikimbia vita vinavyoendelea nchini mwake. Valentina aliugua polio tangu angali mdogo na hivyo hana uwezo wa kutembea. Wakati akikimbia machafuko Ukraine alishindwa kutembea kabisa. Anaeleza safari yake ya siku 3 mpaka kufika kituoni hapo imekuwa ya taabu, maana kila mahali alilazimika kubebwa kutoka kwenye gari moja kwenda jingine.
Mpaka kufika kituoni hapo. Sasa ameshaonana na daktari aliyempatia dawa za maumivu huku akimsubiri binti yake amchukue kwenda kuishi naye nchini Israel. Biti Sawika ni muuguzi kwa zaidi ya miaka 34 nchini Poland anayefanya kazi katika kituo cha kupokea wakimbizi wa Dorohusk, na anasema sasa kuna watu wazee zaidi ambao wana magonjwa sugu pamoja na watu wenye ulemavu, tofauti na hapo awali walikuwa wakipokea wakina mama na watoto.
Serce pęka.
Moyo wangu unavunjika kuwaona wakiwa katika hali hii. Wao sio wagonjwa tu, bali pia wamechoka, wamechoka sana, wanatokwa machozi. Tunajaribu kuwasaidia iwezekanavyo. Kuna baadhi yao inabidi tuwabadilishe nepi wakiwa wamekaa kwenye viti mwendo ili tusiwazungushe sana. Nimefanya kazi hii ya uuguzi kwa miaka 34. Nimekuwa nikihudumia wagonjwa wa aina hii, lakini hali zao zinazofaa wawe hospitalini. Hapa kuna baridi, wachafu kwa sababu wanasafiri kwa saa 48. Moyo wangu unapasuka, hali inatisha kwa tunachokiona hapa.
Nako katika eneo la Korwicho Sama, mtaalamu wa afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na jamii wa WHO Selma Sevkil anazungumza na Olga, binti wa miaka 20, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu nchini Ukraine aliyekuwa anasomea udaktari, lakini sasa anaona ndoto zake zimezimika.
What you are feeling, what you are going through.
Unachojisikia, unachopitia ni kawaida sana. Huenda nyakati fulani ukahisi, kwa nini sina nguvu? Ni nini kitakachotokea? Unakuwa na uoga. Yote hayo ni ya kawaida sana. Kila mtu anapitia jambo lile lile. Hivi sasa jaribu kuwa na utulivu. Umezungukwa na watu wengi wenye mioyo mizuri ambao wanajaribu kuwasaidia kutoka kote ulimwenguni. Kila mtu anajaribu kusaidia.
Everybody is trying to help.
Olga akiongea na mtaalamu wa WHO amesema wanahitaji msaada wa kisaikolojia kwa hali na mali kwa kuwa watu wengi wamechanganyikiwa na wamepoteza matumaini, akitolea mfano mama yake ambaye amekuwa akilia muda wote na kuangalia habari kwenye simu yake ya mkononi, huku mdogo wake akiwa hataki kabisa kucheza au kujihusisha na mtu yeyote na akitaka jambo moja tu, kwenda nyumbani. WHO ameeleza kuwa lengo lao ni kuhakikisha wanaandaa usaidizi sio tu katika vituo vya kuwapokea wakimbizi wanaoingia nchini Poland, bali wanahakikisha wakimbizi hao wanapata usaidizi unaohitajika wa afya ya akili na mahitaji mengine katika maeneo wanayoelekea baada ya kuondoka kituoni hapo.
Hapo baadaye katika mashinani tutaungana na rais wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD Gilbert F. Houngbo, ambaye wiki iliyopita amechaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO. Kwa hivyo usibanduke, salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake kwa kushirikiana na serikali ya Uganda wanafanya juhudi kurekebisha athari ambazo zimeachwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 hasa katika elimu ya watoto wasichana. Mmoja wa wadau katika mapambano hayo ni msichana Manuela Christine mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni miongoni mwa wasichana wachache tu katika wilaya ya Adjumani nchini humo ambao wanaendelea na elimu, kwani takwimu za UNICEF na serikali ya Uganda zinaonyesha takriban wasichana 32,000 walipata ujauzito kila mwezi katika miaka miwili ya kufungwa kwa shule nchini humo.
My name is Manela Christine.
Ni Manuela Christine, mchechemuzi katika klabu ya elimu ya wasichana.
I'm in my first semester, my first year
Sasa yuko katika muhula wake wa kwanza wa mwaka wa kwanza wa mafunzo yake ya uuguzi na ukunga
training. I'm doing midwifery in nursing.
Katika shule ya ukunga na uuguzi ya Kuluva iliyoko wilaya ya Arua kaskazini magharibi mwa Uganda. Mwaka 2018 Manuela alipokuwa mwanafunzi katika shule ya sekondari ya Mungula alijiunga na klabu ya elimu ya wasichana. Mwaka uliofuata, yani 2019, alichaguliwa na wenzake kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo inayofadhiliwa na wakfu wa David Beckham kupitia kamati ya kitaifa ya Uingereza kwa ajili ya UNICEF. Mwaka mmoja baadaye, COVID-19 ilisababisha shule kufungwa na hivyo wasichana wengi wakajikuta katika hatari zinazopatikana katika jamii. Hatimaye mwezi Januari mwaka huu shule zilifunguliwa. Pamoja na kuwa hivi sasa Manuela amesogea katika hatua ya juu ya elimu, hajawasahau wanaomfuata nyuma yake, na kwa hivyo ametembelea shule kuongea nao na anasema, faida ambayo ninataka kuipatia jamii yangu ni kuwahamasisha wasichana wadogo kuhusu thamani ya elimu ili waweze kuzingatia na waweze kuniona kama mtu wa kuigwa.
The benefit I want to give to my community, the first thing is the young girls, sensitizing them about the role model.
Ninajua kwa kuja kwangu hapa kutawashawishi wasichana wengi pia kubaki makini.
I know my coming here is going to influence so many girls also to stay focused.
Akitoa shukrani kwa wakfu wa David Beckham anasema,
I would like to give a word of appreciation to the Beckham Foundation for supporting the school clubs.
ningependa kutoa shukrani kwa wakfu wa David Beckham kwa kuunga mkono klabu ya shule. Wamefanya mengi katika kusaidia klabu za shule kwa kuwa wamewasaidia wasichana wengi na hata wavulana.
I've done a lot in helping the school clubs because they have inspired so many girls and even boys.
Na sasa ni mashinani, tuungane na mkurugenzi mkuu mteule wa shirika la Umoja wa Mataifa la kazi ulimwenguni ILO, ambaye kwa sasa ni rais wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo duniani IFAD, Gilbert F. Houngbo.
I've been running this race based on my inner beliefs. As I always say that there have been a lot of progress in the world, particularly since World War II.
Nimeshiriki mchakato huu kwa msingi wa kile ninachoamini. Kama ninavyosema kila wakati, kumekuwa na maendeleo mengi ulimwenguni, hususan tangu vita kuu ya pili ya dunia.
But the social justice agenda remained a challenge for us, coupled with climate change, as well as the economic opportunities generated by transformation in the agenda to ensure that economic progress is equitably distributed among the different tranches, the different segments of our society.
Lakini ajenda ya haki ya kijamii bado ni changamoto kwetu, ikigubikwa na mabadiliko ya tabia nchi sambamba na fursa za kiuchumi zinazotokana na mabadiliko katika ulimwengu wa kisayansi na kiteknolojia. Kwa hiyo tunahitaji kusukuma ajenda tofauti ili kuhakikisha kuwa maendeleo ya kiuchumi yanasambazwa kwa usawa katika sehemu tofauti za jamii yetu.
We need social and political cohesion in the world today.
Tunahitaji mshikamano wa kijamii na kisiasa katika dunia ya leo.
Hongera sana Bwana Houngbo kwa uteuzi huo, tunakutakia kila la heri. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.